Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Mm.
Mimi naitwa Amon Benjamin Kazaula, ni muumini hapa LOEVA Ministry.
Ndio.
Nilipata ajali mwezi wa 3 mwaka huu tarehe 2, lakini sikuumia, ila gari yangu iliumia sana.
Ndio. Ndio.
Namshukuru Mungu nilitoka salama.
Mm.
Kwa kifupi, ile gari wamelipa kiasi fulani cha hela kwa ajili ya matengenezo.
Ndio. Mm.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Mimi na mdogo wangu anafanya biashara huko.
Ndio.
Mdogo wangu huyo na biashara zake, lakini mambo yakuwa yanaenda sio vizuri, wafanyakazi wanaondoka, zinatokea hitilafu za hapa na pale.
Mm. Ndio.
Lakini kubwa ninalotaka kuwaambia ni haya maji ya kuvunja ngome.
Mm.
Nafikiri maji ya kuvunja ngome.
Ndio.
Nilimchukulia chupa moja tu, nikamwambia maji ukiingia pale kwenye eneo lako la biashara na nini, fanya hiyo kumwaga.
Mm. Mm.
Amefanya vile kama siku mbili.
Ndio.
Siku ya tatu kule jikoni wanakofanyia mambo yao ya kupika na nini, akakutana na manyoya meusi ya kuku na yai kama kwenye kiroba hivi, wametandika chini, manyoya mengi.
Ndio.
Nikizungumza mengi nafikiri mnanielewa.
Wametandika jikoni kabisa.
Jikoni mengi sana, yani mengi na yai juu.
Na yai. Na yai juu.
Sasa wale wanaoingia usiku wakampigia ofisini, bwana, kuna moja mbili tatu, tunaomba msaada wako uje.
Ehe. Mm.
Yeye alipofika pale, alifika kama kwenye saa 10 kasoro hivi alfajiri, akanipigia mimi simu.
Ndio. Alfajiri. Mm.
Nikamwambia una haja ya kunipigia mimi simu kwa sababu mimi na kakaangu leo hajafika hapa, anaitwa Benson.
Mm. Ehe. Ehe.
Akapigiwa na yeye akanipigia mimi, ndo alionipigia kwamba bwana huyu ana shida kule, imetokea hivi na hivi na hivi.
Eh.
Nikamwambia ni maji ya ngome aliyoweka.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Hebu sema wataumbuka tena na tena. Sawa, si sawa sawa? Eh.
Basi baada ya pale nikamwambia tu amwagie tena yale maji pale, wachukue yale maji yote waende wakayachome.
Mm.
Lakini haikuishia hapo. Baada ya shughuli kuendelea tena, viungo yanapopikia mle ndani, mara michuzi inataka kumwagika, unataka kuteleza, kuungua, chungu chenyewe tu yani kinataka kutoka kwenye jiko na nini chenyewe.
Mm. Ehe. Mm. Mm. Chenyewe tu.
Sasa mimi nilikuwa naenda kazini kama kwenye saa 7 hivi, akanipigia simu, bwana, huku leo sijui nikwambie vipi.
Mm.
Nikamwambia kuna mauzauza mpaka watu wanaogopa kukaa jikoni. Nikamwambia nikishakupa formula mwaga maji hayo.
Ehe.
Yamebaki kidogo, nikamwambia hayo wewe mwaga tu kidogo.
Sawa kabisa.
Baada ya kufanya vile, hali ile imetulia mpaka leo hii.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako. Chapa tena mikono yako. Nani anapenda maajabu? Akatende na kwako leo. Tunashukuru mwanangu.